Owino, vijana Gulamu. Wewe uko mrengo gani? Linda Mwananchi ama Linda Ground?
Mimi nalinda mwananchi.
Taki power.
Mimi sitaki power.
Taki power.
Sitaki power.
Taki power.
Sitaki power.
Umesikia ati yeye ni wa Sifuna. Unasema Sifuna atawezana na mambo ya rais.
Asubuhi mapema.
Yani yeye ndio, mbona Sifuna, mbona si Kalonzo Musyoka, mbona si hao wengine?
Tutaki wazee wenye wamezeeka wataturudisha nyuma.
Atakuwa anasema eti hataki wazee. Maana ukiangalia Sifuna ni kijana ambaye ni mchapakazi, kijana ambaye ni very handsome. Wanasema ati Sifuna ndio anaweza kushinda mambo ya kura. Wanasema kama Kifaru TV team hatuegemei upande wowote. Disclaimer, tuegemei site. Wanasema ni Kifaru TV hapa, a home of infotainment. Lakini leo hii jamaa tuko naye hapa si mgeni, amekuwa kwa hii channel for some good time. Ukiangalia hapo previews tumefanya content mingi mingi na kijana anaitwa One Time. Mambo vipi One Time?
Firi firi kabisa.
Uko chonjo?
Niko chonjo kabisa.
Nasema uko vulai.
Niko venye inafaa.
Hey, wanasema ati ako na mambo mengi ya kusema kupitia ile NDC ambayo ilifanyika jana ya ODM. Unasemaje mambo ya Sifuna na mambo ya ODM kunaendaje?
Mimi kama Mr. One Time mwenyewe, mimi mambo ya NDC kitu naweza sema kwa mambo ya NDC, ile mkutano yetu ya Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna jana ilikuwa sawa kabisa.
Aha. Aha.
Nilifurahia Babu Owino wakati alikutana na maofisa akawaambia ukweli wa maneno. Uliona wenyewe walijitoa, shughuli yetu ikaendelea vizuri na watu wakuumia, hata tear gas sikuona pale.
Okay. Sasa wanasema wewe kuna Linda Ground ya kina Oburu Odinga, kuna Linda Ground ya kina Oburu Odinga, alafu kijana Kasmuel Makure, na pia kuna Linda Mwananchi ya kina Edwin Sifuna, Godfrey Osotsi na pia vijana wadogo kama Babu Owino, vijana Gulamu. Wewe uko mrengo gani? Linda Mwananchi ama Linda Ground?
Mimi nalinda mwananchi.
Taki power.
Mimi sitaki power.
Taki power.
Sitaki power.
Taki power.
Sitaki power.
Umesikia ati yeye ni wa Sifuna. Unasema Sifuna atawezana na mambo ya rais.
Asubuhi mapema.
Yani yeye ndio, mbona Sifuna, mbona si Kalonzo Musyoka, mbona si hao wengine?
Tutaki wazee wenye wamezeeka wataturudisha nyuma.
Atakuwa anasema eti hataki wazee. Maana ukiangalia Sifuna ni kijana ambaye ni mchapakazi, kijana ambaye ni very handsome. Wanasema ati Sifuna ndio anaweza kushinda mambo ya kura. Wanasema kama Kifaru TV team hatuegemei upande wowote. Disclaimer, tuegemei upande wowote ule. Otherwise, umesema wewe ni wa Sifuna.
Damu.
Aha, Sifuna kumbuka ni seneta wa Nairobi, current senator wa Nairobi.
Sifuna ni seneta.
Anasema ati Jalango MP wa Lang'ata eti anataka pia useneta. Ataweza Sifuna?
Sasa umejua tulikuwa na kitu ingine huko nyuma nyuma, wakati tulikuwa na marehemu baba kama ngali.
Aha.
Sasa hiyo wakati Raila alikuwa anambeba tu kama mzigo. Raundi hii umejua hakuna wenye wanabebwa kama mzigo. Tutaki mambo ya mzigo ati unabebwa tu bora umeinuliwa ati juu uko kwa baba unapata kiti. Kitu nawasema hii mambo ya Jalango kuja senator, hii ni pia pressure tu wenye wako nayo, lakini sisi kama team Sifuna hata wakisema saa hii twende kwa kiwanja, Jalango hawezi tushinda.
Umesikia anasema Sifuna eti yeye ni one man time. Wanasema kumbuka ni one time, anajiita one time. Anasema Sifuna pia atakuwa one time cause amekuwa akitembea na baba hapa na hapa. Anasema eti kijana Jalango ni kibaraka cha serikali. Kumbuka yeye mwenyewe alitoka peupe akasema rais amesema ajaribu. You don't say that. Ukitaka kitu unajituma. Sisi kama Kifaru TV hatuegemei mrengo wowote na mambo kama hayo. Ni mambo tu ya siasa ya hapa na pale. Otherwise, what about the end ambayo ilifanyika jana, una yepi ya kusema pale kwa comment section? Utakuwa una share pale na mambo kama hayo. Kumbuka Winnie Odinga alikuwa anasema eti yeye hajakuja kuchoma, anasema Tunasema congratulations to Oburu Odinga kwa kuwa ati party youth leader, mambo kama hayo. Yeye ni wa power power. Ni masuala tu ya siasa kusheheni hapa na pale, lakini it's a matter of time, mambo bado iko jikoni, mambo inaiva. Otherwise, one time man, una yepi parting shot ya kuambia wananchi?
Wananchi, mzidi kutufuatilia Kifaru TV, tuko na mambo mengi mengi, mtakuwa mnazidi mnazipata pale.
Wazi wazi, tumeshukuru kwa wakati wako. Tutakuwa tunamrelease.
Amekuwa one time jana, one time wa one time.
Endelee kuchapa kazi. Anasema anaitwa One Time. Nashukuru, hiyo tu ni ma opinion zake. So anasema pia mzidi ku subscribe to Kifaru TV, it's a home of infotainment. Piga picha anaitwa Simiche. Kijana mchapakazi amesomea hii taaluma ama taasisi hii ya wanahabari na kupiga picha. Napiga piga shughuli safi na tutakuwa tunawaletea mambo mbashara. Otherwise, bye for now. Make sure umesubscribe, like, share and don't forget to comment. Hit the notification bell upate kuwa zile notifications. Otherwise, nyonga hiyo.